Niko hapa kuzungumza na shabiki na mwanachama wa Yanga, anafahamika kama Lastiboni wa Yanga ama Kevo, baada ya mchezo kumalizika hapa Yanga akiondoka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Copco ya kutokea kule Mwanza. Atuambie kwa namna ambavyo alitazama mchezo, lakini pia Yanga inasonga mbele kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yuko Fabian. Huyu hapa Lastiboni. Vipi ndugu yangu?
Fresh kwema ndugu yangu.
Uko vizuri?
Fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo juzi nilipata shida kidogo ya kiafya. Leo nimefanikiwa kuja uwanjani, namshukuru Mwenyezi Mungu na timu yangu imenifurahisha ushindi wa magoli 5. Na kama unadhani Copco ni timu dhaifu, kama unadhani Copco ni kikundi cha ubuyu, kaa chini afu chukua kama dakika 5, fikiria, je, timu yako haijawahi kufungwa magoli 5 kama waliofungwa Copco? Sio tu unakaa unaanza kuwatukana watoto wa watu, tena wametoka Mwanza jana wamecheza mechi leo. Kuna watu walijiandaa wiki nzima, mechi ilikuwa ni ya kwao wenyeji, mabango yalikuwa ni ya kwao, wachezaji mpaka wengine waliwaiba airport na bado walifungwa goli 5. Sasa hawa Copco unawaunderrate vipi? Kwa hiyo haijalishi timu gani umeifunga kama shabiki, timu yako inapoondoka uwanjani na magoli 5 na ushindi mkubwa, tena ushindi wa kwanza kwenye mchezo wa FA wa kwanza, jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu na jambo la kuvutia na la kutamba pia, kwa sababu unaweza kusema Yanga wanatamba dhidi ya Copco. Yes, tunatamba dhidi ya Copco kwa sababu Hasira zipi?
Hasira zenu mmehamishia huko.
Wewe unadhani Yanga
Kutokea kutolewa kwenye robo final.
Yanga mechi imeisha, vile vilio ulivyokuwa unaviona nje ya dimba la Benjamin William Mkapa. Tumefika nyumbani, tumeflash. Haya ni mashindano mapya, tumejiandaa with the new energy.
Serious.
Hiyo hasira sijui tumetoa hasira, si hatukuwa na hasira.
Ya kweli au unaongea?
Mechi ya Copco imeanza nyingine yenye hope lingine zidi ya mpinzani mwingine kwenye kombe jingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi tumekuja kuenjoy football na imetulipa. Na narudia tena, ukiona Copco ni timu dhaifu, ukiona Copco ni kikundi cha ubuyu, kaa dakika 2 alafu fikiria, je, timu yako haijawahi kufungwa ya magoli yaliyofungwa Copco, afu uje na majibu kichwani. Sisi tunashukuru kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu na ni mechi ambayo Young Africans kwa tunaitegemea kushinda na tumeshinda. Mechi ya leo unaweza kuniambia nichambue, lakini ni mechi ambayo ukichambua unakuwa utendi haki. Daraja la Young Africans ni kubwa kuliko la Copco. Mchezaji mmoja wa Copco ukimfananisha na mchezaji mmoja wa mwisho yule ambao naamini ni hana positive impact kwa kikosi cha Yanga, bado ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ulikuwa tu unakuja kuangalia kuna jipya kwenye mechi. Kitu ambacho nakiona big yes ni mechi ambayo nilikuja kumtazama Israel Patrick kama usajili mpya, na niwe tu mkweli, ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza uhai kwenye eneo la fullback la Young Africans. Ni mchezaji ambaye anajua kupiga cross, anajua kupanda na kushuka kwa nyakati zipi, kwa sababu unajua kuna mchezaji anapanda na anashuka lakini hajui kupanda kwake na kushuka kwake ni kwa nyakati gani. Anazuia vizuri, anafanya sliding tackling. Angalia cross ya goli la Mudathiri alivyoitoa. Kwa hiyo ni mechi ambayo nyingine nimekuja kuona usajili mwingine ambao utakuja kutikisa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kinara kwenye kingine kwamba anaweza kucheza kwenye forward line na akashine. Angalia Majalo alizokuwa anapiga. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine mzuri ambaye anaendelea kuprove yeye ni kiraka kila eneo na unstoppable. Anacheza beki, anacheza midfield, anacheza winger, anacheza forward. Ni mchezaji ambaye pengine amekamilika kuliko wote. Shekani anaendelea kukua vizuri kwenye timu. Kwa mchezaji kama Kibwana Shomari ilikuwa ni mechi nyingine ya kuendelea kuchukua consistency. Dickson Job ni yule yule, Nondo kapteni ni yule, Jonas Mkude sasa na Sure Boy ni watu ambao wameni surprise. Wanavyocheza unaweza kusema week out week in hao ndo regular.